Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu mkururo au mfuatano wa masultani waliotawala katika visiwa vya Zanzibar. Zanzibar ni moja ya visiwa vikubwa kabisa vinavyopatikana katika pwani ya Afrika Mashariki, na kisiwa hiki sasa ni moja ya visiwa vyenye historia na hazina kubwa kabisa ambayo ukifika utavutiwa sana. Wakazi wa kwanza wa kisiwa hiki ni watu weusi, yani Waswahili walioongea lugha ya Kiswahili. Tunaposema Waswahili ni watu walioongea lugha zilizoko katika mwambao wa Afrika Mashariki. Kisiwa hiki kimekaliwa na Waswahili zaidi ya miaka 20 iliyopita. Na kisiwa hiki sasa kilianza kufanya biashara na watu wa bara la Asia maelfu ya miaka iliyopita, na hatimaye kuwavutia sana Waasia na watu wengine ambao baadaye walianza kuhamia kidogo kidogo katika kisiwa hicho. Watu wengi waliohamia katika kisiwa hicho ni Wahindi, Waarabu, Wapersia, Wachina na watu wengine wengi wenye nasaba nyingi kabisa waliweza kuja kuishi katika kisiwa hicho, kwani kilikuwa ni kisiwa chenye kilichokuwa kinavutia, chenye hali ya hewa nzuri, chenye watu wakarimu, chenye udongo wenye rutuba, na ulikuwa ni mji uliokuwa ukikua vizuri sana. Kwa hiyo watu wengi sana walipenda kuja kuishi katika visiwa hivyo, na hivyo Zanzibar basi ilikuwa ni kituo kikubwa kabisa cha biashara katika pwani yote ya Afrika Mashariki. Kufikia sasa mwaka 1804 visiwa vya Zanzibar tayari vilikuwa chini ya miliki ya kisultani toka bara Arabuni, hivyo kutawaliwa na sultani yani utawala wa sultani ukawa umepanuka kutoka bara Arabuni hadi kufikia Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ikawa chini ya utawala wa kisultani kutoka huko bara Arabuni na hasa Muscat, Oman. Lakini kuja kufikia mwaka 1698 Zanzibar ilitawaliwa rasmi na sultani ambaye sasa alikuwa kama nilivyosema alitoka Oman. Alitawala yeye mwenyewe akiwa kule Oman. Utawala wake ukapanuka tu kuja hadi Zanzibar. Lakini kufikia mwaka 1840 huyu sultani wa Oman, sasa Muscat Oman, aliamua kuhamia rasmi katika visiwa vya Zanzibar. Wakati huu biashara ya kisiwa hiki ilimilikiwa na wageni toka Asia wakiwemo Waarabu, Wahindi na Wapersia. Ilipotimu sasa mwaka 1856 Sultani Said alifariki dunia na watoto wake wawili Majid bin Said na Thuwaini bin Saidi wakawa katika kugombania madaraka, maana baba yao sasa alifariki na ufalme ukawa umebaki na akawa na watoto wakubwa wawili. Baada ya majadiliano ya muda mrefu sasa hatimaye usultani ukagawanyika katika vipande viwili, yani Thuwaini bin Said akaenda kutawala Oman na Majid akawa sultani wa kwanza wa visiwa vya Zanzibar iliyojitegemea. Huyu sasa baada ya kuitawala Zanzibar na akawa sultani wa Zanzibar peke yake, basi akawa ameimarisha utawala wake na biashara katika pwani ya Afrika Mashariki. Hivyo Majid bin Said alitawala Zanzibar tangu tarehe 9 Oktoba mwaka 1856 hadi tarehe 7 Oktoba mwaka 1870. Aliyefuatia alikuwa ni Sultani Barghash bin Said. Huyu alitawala tangu tarehe 7 Oktoba 1870 hadi tarehe 26 Machi 1888. Huyu anakumbukwa kwa kushiriki katika kupiga vita biashara ya utumwa, yani biashara ya kuuza na kununua binadamu. Sultani aliyefuatia aliitwa Khalfani bin Said. Huyu alitawala tangu tarehe 26 Machi mwaka 1888 hadi tarehe 13 Februari mwaka 1890. Ndiyo. Sultani mwingine aliyefuatia aliitwa yani baada ya kutoka Sultani Khalfani aliitwa Ali bin Said. Huyu alitawala tangu tarehe 13 Februari mwaka 1890 hadi tarehe 5 Machi mwaka 1893. Sultani aliyefuata aliitwa Hamid bin Thuwaini.
Huyu alitawala tangu tarehe 5 Machi 1893 hadi tarehe 25 Agosti 1896. Sultani aliyefuata aliitwa Khalid bin Barghash. Huyu alitawala tangu tarehe 25 Agosti 1896 hadi tarehe 27 Agosti 1896. Yaani huyu alitawala muda wa siku mbili tu, na baadaye akawa ameondolewa madarakani na Waingereza ambao walifanya naye vita, wakamuondoa, wakawa wamemweka ndugu yake kutawala. Sultani aliyefuata alitawala tangu tarehe 27 Agosti 1896 hadi tarehe 18 Julai 1902. Huyu aliitwa Hamud bin Muhammad. Sultani aliyefuata aliitwa Ali bin Hamud. Huyu alitawala tangu tarehe 20 Agosti 1902 hadi tarehe 9 Disemba 1911. Sultani aliyefuata aliitwa Khalfan bin Harub. Huyu alitawala visiwa vya Zanzibar tangu tarehe 9 Disemba 1911 hadi tarehe 9 Oktoba 1960. Sultani aliyefuata alitawala tangu tarehe 9 Oktoba 1960 hadi tarehe 1 Julai 1963. Huyu aliitwa Abdullah bin Khalifa. Sultani aliyefuata aliitwa Jamshid bin Abdullah. Huyu alitawala tangu tarehe 1 Julai 1963 hadi tarehe 12 Januari 1964, ni kama miezi 7 tu hivi, alipopinduliwa na wananchi wa Zanzibar na kukimbilia Uingereza anakoishi hadi leo, yani hadi huu mwaka wa 2020. Huo ndio mfuatano na mkuluro wa masultani waliovitawala visiwa vya Zanzibar. Asanteni sana, karibuni tena katika chaneli yetu ya Elimika Sasa tujifunze zaidi. Asanteni, msisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare. Asante.